Zilipatikana. Kwa undani wa taarifa hii ungana nasi kupitia HAROUB TV Online.
Pita vizuri, tuachiane njia jamani, ili watu waweze kupita vizuri, michango ifike salama. Kuna watu wametoa mchango hapa na zile tulizoimba zinapatikana milioni 59 jumla. Sasa katika hii milioni 59 mimi hapo natakiwa kutaja zangu. Ngoja nione idadi ya vigelegele ndo nijue nataja ngapi. Sawa, katika mchango wetu wa siku ya leo, nikiungana na nyie wote kwa kadri mlivyotoa, kama nilivyosema, sisi tutatoa jumla ya shilingi milioni 5. Naona Mheshimiwa DC amesimama hapa. Jamani, kama nilivyosema nirudie tena, ninawashukuru sana sana kwa michango yenu. Pale kwenye kituo cha afya, nimalizie maelezo kidogo. Pale kwenye kituo cha afya na DMO yuko hapa. Kumejengwa eneo kwa ajili ya mama na mtoto, lakini pia kwa ajili ya wagonjwa wa nje. Katika ile michoro ambayo iko tayari pale, hakuna wodi ya kina mama ambayo inamaanisha hawatoweza kujifungua pale kwa sababu hamna sehemu ya kuwapumzisha wakisubiri kujifungua, lakini pia ya kuwapumzisha baada ya kujifungua. Mimi nitoe wito kwa mkuu wa wilaya yuko hapa kama msimamizi wa shughuli za serikali katika wilaya ya Chunya kwamba muangalie uwezekano, kwa sababu wananchi wanaendelea kuchanga kwa ajili ya kuhakikisha kile kituo kinakamilika. Muangalie namna ya kuboresha hilo eneo ili mama apewe haki yake kwenye lile eneo, kwa sababu kama kituo cha afya kina mama hawataweza kujifungulia pale, tutaona kama hakijakamilika hivi. Kwa hiyo muangalie namna ambayo mtaanzisha huo mchakato, na sisi tuko tayari kuendelea kushirikiana na nyie. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu, mchango wa jumla kwa siku ya leo itakuwa ni milioni 64.